Katibu mkuu wa chama cha madaktari wataalamu wa dawa na meno nchini, Dr. Davji Atellah, amekiri kwamba hakuna mbinu zozote za kuwapeleka madaktari wanagenzi wanaogoma kwenye vituo mbalimbali vya afya. Haya yanajiri baada ya mkutano uliopangwa kufanywa na waziri wa afya Susan Nakhumicha kukosa kufanyika na hivyo kuzidisha malalamishi ya madaktari hao wanagenzi. Siku ya pili ya maandamano ya madaktari wanagenzi katika Wizara ya Afya, huku wengi wakiwa wametoka sehemu mbalimbali nchini kutafuta barua za kuwezesha kufanya kazi ili waweze kupata leseni.
Personally, I traveled from Nyamira. We are keeping vigil here until we get a solution to this. We are people in our 20s. We cannot spend all our 20s when we're young and energetic instead of serving Kenyans out here demonstrating. It's very sad. We need to put these brains to good use.
I'm from Kiambu. Yeah, so it took a 2-hour drive to here. They were debating about posting us in batches, of which is contrary to the CBA Act. So we were telling them, we want to be posted, all of us, and want to be posted now.
So me, I have come all the way from Kisii. An 8-hour drive. I traveled on Sunday. We don't want promises, because all we have been getting all along is promises.
Does the government of Kenya want this? That people are leaving the country? The best that you've spent so much, the taxpayers' money has been used to pay for us.
Kuwasili kwa katibu mkuu wa chama cha KMPDU kunaonekana kuibua matumaini. Hata hivyo, mwenge huo wa matumaini unazimika baada ya mkutano huo kukosa kufanyika.
We were to have a meeting from noon. And I must say, unfortunately, that meeting has not taken place today. And as KMPDU, we are retreating to have a sitting with the National Advisory Council leadership to discuss the mechanisms to which we can implore to resolve this matter once and for all.
Akizungumzia wasiwasi ulioibuliwa na wanagenzi hao, alisema kuwa hakuna mbinu za kuanzisha mchakato wa kuwapeleka kwenye vituo mbalimbali vya afya nchini.
There was no any working mechanisms that can allow for batch posting of doctors or the cohort posting.
Matumaini yao yanadidimia.
Do our internship for 1 year. It's mandatory. It's not even our choice. We need to do it for 1 year to get a license to ensure that the skills or whatever practice is getting to Kenyans is safe and well regulated.
Hata hivyo, wameendelea kutetea utekelezwaji wa mkataba wa makubaliano ya pamoja wa mwaka 2017 na mfumo wa kurejea kazini ulioafikiwa mwezi Mei.
They told us that within 60 days after the strike we will be posted. 60 days have elapsed. Can we trust these people again? I don't think so.
This thing has taken a mental health on us. We are just tired.
Haya yanajiri huku watu wakijitolea kuwasilisha chakula kwa madaktari hao wanagenzi ambao nao waligawana chakula hicho na maafisa wa polisi wa kukabiliana na ghasia ambao wameendelea kuhakikisha usalama unadumishwa wakati wa shughuli hiyo. Sarafina Robi, Darubini.